Kelele, sema amen. Haleluya, haleluya. Mungu akubariki kwa ajili ya kuwepo hapa, na ibada hii itakuwa ya baraka kubwa sana na maisha yako yatainuliwa. Sema amen. Sasa niombe maharusi, wewe baki ya kukaa, niombe maharusi na wasimamizi wao watakuja, wasimamizi mtakuwa nyuma, waje. Wakati unakuja, ongeza makofi makubwa sana. Piga tena makofi kama una furaha. Mbona makofi yangu kama inasema sana, mimi nilikuwa na maono na yule, nilikuwa na ndoto. Mungu alikuwa ananiambiaga, lakini nilikuwa nimechelewa. Piga tena makofi vizuri. Sema amen. Sogea bwana harusi, bibi harusi, sogea mbele yangu hapa. Sogea mbele yangu hapa. Wasimamizi mwa nyuma yao. Sogeeni kidogo hivi. Sogea tena kidogo hivi. Sawa. Mtu mmoja sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Piga kelele, sema amen. Sasa niombe bwana harusi na bibi harusi kugeukiana, wewe mwangalie huyu na wewe kuangalie, kama Yesu aliposema msalabani, mama angalia mtoto wako na mtoto angalia baba yako. Leo mnaangaliana, mimi mnahakikisheni mnakuwa nyuma, ndio mabodyguard leo. Na jasho kitoka mnaondoa. Ndio mna kazi nzito leo. Sawa. Bwana apewe sifa. Kabla ya yote, inawezekana tumekusanyika hapa, kumbe Raheli ameshaondoka zamani, wametuletea Lea. Tunajua mambo ya mapambo haya, unaweza kupambwa mpaka unafanana na shangazi yako. Na mapambo. Sasa inawezekana Bwana Petro ana furaha kubwa hapa, kumbe mwenyewe amebaki nyumbani, wamempamba mwingine ndio amemleta. Alafu tena na hicho funika hiyo ndio inamtesa tena, anachungulia ndio mwenyewe. Mbona akiwepo kule kanisani anacheka mpaka mwisho, mbona mpaka macheki vizuri kama sio yeye? Sasa nikupe nafasi ya kumfungua ili ututhibitishie yule uliyemwambiaka nitakuheshimu mpaka kwenye ndoa ndo mwenyewe. Au bwana kamera, mbona tena tukusubiri tuendelee? Mambo ndio naanza hivi, kamera imesafiri kidogo. Maiki kwa wapi? Kazi ya maiki sasa hivi wakabidhi wale wawili. Anza na yule pale. Hakikisha mnaiwasha. Maiki baadaye nitakwambia. Kazi ya maiki baadaye kabisa. Hiyo tukio lazima wabaki na kumbukumbu yao. Ili tu gia nataka kukanyaga vibaya, unamwekea mwenzako CD tena, unasubiri hata bekasi mrefu, unamwekea ile CD wakati mlikuwa kanisani. Tuendelee. Mko vizuri? Wapiga picha wangu, mko salama? Tuendelee. Sawa. Sasa Bwana Petro Yohana Bilo, nataka umfungue aliyefungwa namna hiyo, ili tujue kama ndo mwenyewe tuendelee au umebadilishwa, umeletewa na kuhusu. Kamfungue kwanza. Oh, Lea ndo huyu au Raheli?
Mbona unachungulia sana hivi au sio yeye? Mpe maiki au kama sio mwenyewe. Mbona anachungulia vizuri? Tuambie ndio mwenyewe au sio?
Haswa mwenyewe.
Ongeza tena makofi makubwa.